Leo nilipata nafasi hii ya kushiriki na wanawake wa kata hii ya Chang'ombe, tawi la Chang'ombe Magharibi, kuja kujionea shughuli zinazofanywa na Chama cha Mapinduzi, wanawake wa tawi hili la Chang'ombe Magharibi pamoja na kata yote kwa ujumla, lakini shughuli zinazofanywa na serikali kwa ujumla. Na tumetembea baadhi ya maeneo, tulikuwa kuangalia watoto yatima kwa sababu moja ya majukumu yetu ni pia ni kuangalia watoto, wanawake na jamii inayotuzunguka. Na hapa tumekuja kuangalia kituo hiki ambacho kinajengwa na kodi za wananchi katika eneo hili la Chang'ombe, kata ya Chang'ombe. Sisi pamoja na viongozi wenzangu hapa, tumeongozana na mwenyekiti wa kata, katibu wa kata, mjumbe wa kamati ya utekelezaji na mjumbe wa baraza mkoa na viongozi wengine ambao nimeambatana nao. Kwa kweli tumetembea eneo hili, tumefarijika sana kuona serikali ambayo imepewa dhamana na Chama cha Mapinduzi inafanya kazi kubwa. Kuona miundombinu kama hii ya huduma za afya katika eneo kama hili ambalo lina mkusanyiko wa watu wengi, kwetu sisi ni heshima kubwa sana kama Chama cha Mapinduzi na jumuiya kwa ujumla. Hii inatupa imani hata rais akiona hela zake anazozitoa kodi za wananchi zinakuja kutumika huku, zinaenda kutatua matatizo ya changamoto za wananchi, kwa kweli anafarijika. Hapa vifo vya kina mama vitapungua Vifo vya watoto vitapungua, lakini vifo vya wazee vitapungua Kwa sababu baada ya kuwakimbiza kwenda Benjamin wataanza kwanza kupata huduma hapa.
Kabisa. Naam. Kabisa.
Kwa hiyo kwa kweli tuna kila sababu ya kumuunga mkono rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tumuunge mkono mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa pamoja na timu yake kwa hizi kazi kubwa wanazozifanya.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.